Kama ni mpenzi wa filamu duniani, basi ongozana nami. Marhaba, ni Bongo Star Media. Hichi ni Kiarabu, tafsiri yake ni kwamba karibu Bongo Star Media. Basi kama unapenda filamu na wewe ni mpenzi wa filamu za kutisha, hii ya leo ni kwa ajili yako. Ismi huha Jimmy Godfrey kutokea Bongo Star Media. Yaani mimi naitwa Jimmy Godfrey kutokea Bongo Star Media. Basi leo ungana nami, tunaenda kuchambua filamu. Wale wapenzi wa filamu, hapa ndipo mahali pake, usitoke. Tafuta chochote kile ambacho kitakufanya uungane nami kuweza kuifuatilia hii filamu ambayo leo tutaenda kuichambua, na nina imani itakukosha sana. Kama wewe unapenda filamu za kutisha, yani horror movie, basi hii itakufaa sana. Filamu ambayo kisa chake kimenyoka. Kuliko kuna kundi la watu fulani hivi ambao wao walikuwa wanajihusisha na kutafuta meli zilizopotea kama vile meli ya Titanic. Hawa jamaa kazi yao kubwa ni kutafuta mabaki ya vitu vyote vya kale ambavyo vilipotea. Sasa wakaendelea kufanya hizo mishe zao hadi pale siku moja kundi hilo lilipopata dili la kutafuta meli ambayo ilipoteaga kitambo, meli ambayo ilipotea zamani sana huko. Meli hii ilikuwa inaitwa Antonia Graza. Wadau wakachukua dili na kuingia baharini kutafuta meli hiyo iliyopotea muda mrefu sana. Wakaona sasa kama tumefanya mishe hizi kwa muda mrefu na dili hili limepatikana la kuenda kuitafuta meli inayoitwa Antonio Graza, basi wacha tuingie baharini tukaisake. Wakaona sasa hii ni fursa, wakajichanganya, wakaona sasa hapa tunaingia baharini kuitafuta, udi na uvumba, giza, jua litatukuta baharini. Meli ya Antonia Graza ni lazima tutaipata. Wadau wakachukua dili la kuingia baharini kuitafuta meli hiyo iliyopotea kwa muda mrefu sana. Baada ya kuingia baharini, kwa maajabu waliikuta meli hiyo, meli ya Antonia Graza. Meli ikiwa juu ya maji, alafu ilikuwa ni katikati ya bahari, sehemu ambayo imetulia, hakuna kiumbe chochote hai ambacho kinaonekana. Wakaona sasa si ndio unyama, dili letu limekamilika. Watu wa Kariakoo wanasemaga deal closed, watu wa Mbeya wao wanasema basi kama ni mchongo umekamilika. Baada ya kuipata meli hiyo, wakaingia ndani. Humo ndani ya meli walikuta kuna vitu vya kisasa sana ambavyo kipindi meli hiyo inapotea havikuwepo. Mfano digital watch kipindi hicho haikuwepo, lakini wao waliikuta. Imagine kama leo unaikuta meli ya Titanic, lakini ndani yake unaikuta ina iPhone 15. Ni lazima tu utadata, utasema he, haya mambo yamekuwaje? Sasa hawa wajuba walivyoingia ndani ya meli hiyo wakakutana na vitu vingi vya kisasa, basi wakabaki mdomo wazi na hawaamini nini ambacho wanakiona. Katika mihangaiko ya huku na kule ndani ya meli wanakuta maboksi kibao ya dhahabu, maboksi ndani yake kuna vitu vingi vya thamani. Jamaa wakaingia tamaa bana, wakaona maboksi hayo mbona yamenyooka, wakatamani kusepa nayo. Wao wakaona sasa hapa tunaenda kuaga umaskini, sisi tunasepa na hizi mali zote, bila kufahamu kwamba aliyewapa dili hilo ni nani na hivyo vitu vimewekwa na nani. Sasa bana, baada ya jamaa kuingia tamaa hizo, kilichowapata na imani hata wewe, he, kama unaangalia movie hii uko peke yako utakimbia nje. Sasa mchongo uko hivi kwamba yule ambaye aliwapa jamaa dili la kuingia baharini na kuitafuta hii meli ni kashikaji ambako kalikuwa kana umri mdogo mdogo hivi, ni kashikaji ambako miaka yake yote, miaka nenda rudi, umri wake ni ule ule, akaongezeki wala akapungui. Kwa hiyo kalipowapa hili dili la kuingia baharini na kuitafuta meli hii iliyofahamika kama Antonio Graza, kumbe hii meli kenyewe ndiko kanahusika na hiyo meli na kenyewe ndiko kamiliki. Ina maana jamaa walivyoingia ndani ya hiyo meli, tageti yao kubwa wabebe madhahabu, wabebe vitu vyote vya thamani, bila kufahamu kwamba unapoingia katika hiyo meli na kuingia tamaa ya kuchukua kitu chochote kile, basi unaingia katika riski ya kupoteza maisha. Ni lazima utapoteza maisha tu. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanaingia tamaa ya kuchukua vitu katika hiyo meli, wale watu wote ambao walikuwa wanaingia tamaa ya kubeba dhahabu katika hiyo meli, kilichowakuta, my dear brother, my dear sister, ilikuwa ni kimbembe humo ndani. Kwa hiyo hii ni filamu ambayo ukiitizama utakutana na vitu vingi vya kipekee ambavyo na imani we mwenyewe utaenjoy sana na utapenda kuifuatilia na kuitizama hii filamu. Filamu hii inaitwa Ghost Ship, ni bonge moja la filamu. Ukiitizama na imani utaniambia my big brother, filamu hii nimeipenda sana, Na ina kisa kizuri cha kusisimua. Anyway, kama wewe ni mpenzi wa filamu duniani, basi niambie hapo chini katika box la comment kwamba unatamani tuichambue na tuitizame filamu gani ambayo itakuwa imekaa vizuri sana kwako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana, usisite kutufuatilia kila siku kupitia akaunti yetu ya Instagram kama Bongo Star Media, YouTube kama Bongo Star Media, lakini pia TikTok kama Bongo Star Media. Mimi ni Jimmy Godfrey, nasema chao, siku njema iwe nawe, bye bye.